Ndio.
Nikaanza kula bata.
Mm.
Nimekula bata, nimekula bata.
Najisahau sasa kama
Nikajisahau, lakini nilikuwa nikilewa, nipo kwenye gari nimelewa, ambia Mungu nakupenda. Yaani mimi nilikuwa na imani na Mungu hata kama nitafanya dhambi gani. Namwambia Mungu, mimi dhambi naifanya lakini ni shetani kanikaba, wewe nisaidie kuiacha. Unaona? Wewe ndio maana saa hizi pombe nimeacha, lakini sio mimi, nilikuwa namwambia Mungu toka kipindi hicho. Napenda pombe baada ya Mungu. Nimelewa hapa lakini nisaidie. Najua upendi, nisaidie wewe kuiacha hizo. Nilikuwa malaya, naambia Mungu mimi ni malaya kweli. Nisaidie Mungu wangu niache huu malaya. Ila sasa ilikuwa ikifika ile hali ya kumtaka mtu fulani, nikimkosa hata biashara shinda kuzifanya. Kwa mimi kwenda nafanya, naambia Mungu Bwana nisaidie kuacha hii dhambi. Unajua Mungu hapendi mtu anayetukuza dhambi. Kama Mungu mwenyewe ashasema kwamba ukijiambia hauna dhambi wewe ni muongo. Umeelewa? Kwa sababu Mungu anajua mshtaki wetu yeye atushtaki, lazima tupatikize mapepo, pepo la uzinzi, unaona, pepo la ulevi, pepo la wizi unapewa. Ndio hata anayefanya ukahaba, anayefanya umalaya, anayefanya wizi, anafanya kitu chochote kibaya, uovu wote ule, sio yeye.
uovu,
Sasa hiyo mimi siri nilijua muda mrefu kwamba Mungu, mimi umalaya usio mimi. Hii ni siri watu wengi hawajuagi. Mtu anasema mimi bila pombe mimi siishi. Yaani ukisema tu hivyo tayari unampa nguvu shetani. Ona, unampa nguvu shetani. Shetani anamwambia Mungu, mwana mtu wako mwenyewe anakiri bila hiki hawezi. Hajui kama wewe Mungu uliwaumba wanadamu watakatifu, ila mimi ndo napandikiza hiyo vitu. Ndio maana mtu yote aliyeokoka, mtu anayefanya uchafu uovu, anamuonea huruma. Kwa sababu yeye kile kitu kwake hakipo. Unaona kimetoka. Ndio maana mimi muona leo pombe yenyewe, yani pamoja na Mungu alinitoa yale mwaka jana kuombewa ombewa vile, ile hali ikatoka yote ya tamaa. Sina kiu ya pombe hata kidogo. Yaani kinywa pombe kichwa kama kinamengenyuka hivi. Na sio kwamba sijajaribu, nimejaribu mara nyingi sana.
lakini unashindwa,
Nashindwa sababu sasa unakuta una maisha magumu. Sasa Mungu anampenda. Sasa labda nikizima, zamani nilikuwa nikizima na nashtuka asubuhi. Sina waza, sina hela, watoto shule nini. Nikizima ili kesho nifanye mambo yangu mengine ili niamke vizuri, sababu unajua ukiwa na mawazo usingizi upate. Usipata usingizi asubuhi unaamka umechoka. Hiyo ukiwa ukinywa pombe ukizima unalala usingizi fofofo.
hujielewi.
Ujielewe, unaamka asubuhi una nguvu unafanya kazi zako zingine. Sasa kaza Mungu, mimi na mawazo hivi. Wewe ninywe pombe. Sasa kila nikinywa bia ile ya kwanza tu, kichwa kinafanya giji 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 giji, napata tabu. Napata tabu. Ya pili kichwa kinauma gigi gigi. Mbona starehe hii, mbona zamani kwa mimi nikiwa na ile bia moja ikishuka tu hii nasikia mwewe mwewe yani. Yaani kama dunia yote ya kwangu.
Lakini sasa hivi mbona imekuwa tofauti?
Na sawa kama naumwa nasahau. Hivyo sasa imekuwa tofauti, nikakumbuka kumbe nilimwomba Mungu niache pombe. Unaona? Mungu, unajua Mungu awazavyo Mungu tofauti na anavyowaza sisi wanadamu. Mungu anavyotenda tofauti na sisi anavyotenda. Ndio maana kila kitu Mungu anataka umshirikishe.
Okay.
Watu wanajifanyaga wajanja wajanja wale, Mungu ndo anawaachaga wale. Shetani ni mjanja zaidi yetu sisi. Shetani ana njia nyingi. Yaani shetani ana njia nyingi za kumwangamiza mtu. Ndio maana unaweza ukasema ukaanza kumcheka mtu, bana yule mlevi yule, Mungu hawezi kumkubali yule, yule mzinifu sana. Lakini unapowaza wewe tofauti na unavyowaza Mungu.
Mungu anaweza akawa anamwazia makubwa sana, au baadaye akaja kuwa mtu mkubwa sana.
Makubwa sana Mungu anaangalia moyo. Unajua brother, kwambia kitu, kisha kuwa na moyo mzuri tu, Mungu anakupa nguvu ya kushinda dhambi. Ndio maana Mungu anasemaje, heri wenye moyo safi watakao ndio watakaomuona Mungu.
Okay.
Unaelewa?
Sawa sawa.
Akusema kwamba sijui walevi, wasiokuwa walevi ndio watamuona Mungu, wasiokuwa walevi ndio watamuona Mungu. Alisema wenye moyo safi. Alikuwa anamaanisha kwamba ukiwa na moyo safi, mimi nitaingia kati kukutoa huko ulikotekwa. Unajua sisi tumetekwa na shetani. Sasa kutoka pale natakiwa mtu mwenye nguvu. Na Mungu anasema wenye nguvu ndio wataiona mbingu.
Mbingu
Wenye nguvu. Sasa ile nguvu inatakiwa kutoka pale, ile nguvu inaanzia kwako, kutokana na moyo wako na kumwamini kwako Mungu na kuishi maisha ya haki ambayo yale Mungu itabidi aingilie kati. Unajua Mungu anatupa nguvu ya kushinda dhambi.
kabisa.
Unaweza kutamani kitu kibaya cha kuiba, lakini ukikumbuka Kwa Mungu sio vizuri. Siwezi kuiona pepo. Nasema basi. Ngoja niache.
Yaani ukiwa unataka kufanya kitu chochote kibaya, ukawaza Mungu, kuna asilimia kubwa sana za kukiacha kile kitu.
Ukiwaza Mungu za kukiacha na ukawaza ukuu wa Mungu, kama nimetenda haki. Sawa, nataka kufa na njaa, naona hela ya mtu ipo, nataka nimwibie hela ya mtu yule. Lakini siibi kwa kumwangalia Mungu alikataza tusiibe. Mungu anafurahia, anamwambia shetani asante. Umempa njaa, lakini umempa njaa na umemtamanisha kuiba, bado hajaiba. Yuko tayari kufa kwa ajili ya kutotenda vitu ambavyo nimevikataza.
Okay.
Ndio mwingine anapitia magumu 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 magumu, mwisho wa siku kwenye kufa hafi. Mungu hawezi kukuacha. Sasa wengi ndio kina Chief Goodlive wanapoteaga hapo. Umeona, unajua hakuna maisha magumu kama mtu ambaye aliwahi kula bata au alishawahi kuwa juu. Mwana sisi hapa, sisi tumekuwa kwenye maisha magumu sana. Tumelima sana sisi. Tumeishi tumekuwa vijijini huko. Umeona? Tumefanya vitu vya ajabu, lakini kipindi kile sisi yale yalikuwa sio maisha magumu. Yale yalikuwa sio maisha magumu kwa sababu ndio maisha tuliyoyazoea.
Okay.
Umeona? Tukisema maisha magumu, unajua ukifikiria maisha magumu, hata kutembea tu hivi kutoka kwenda pale ni maisha magumu. Lakini sasa tumekuwa hivyo.
Yaani ni utaratibu.
Tumezoea hivyo. Lakini sasa ukishaacha kutembea, uanze kutembea kwenye ndege, kwenye magari, kwenye nini, utembee kwa mguu. Ukitoka kule umeshaonja ile raha, kurudi chini, yale ndio maisha magumu sasa.
Mateso sasa.
Yale ndio mateso. Na Mungu ili akupime vizuri, lazima akupaishe kwanza. Umeona, afu akushushe. Anaangalia mwenye nguvu ndo atainuka tena.
Okay.
Umeelewa? Ndio maana ukimkuta mtu anamcheka mtu aliyofeli au mtu aliyofilisika, huyo mtu kumwangalia anamcheka mtu aliyofeli, kwanza huyo hana tabia ya utajiri. Hana nyota ya utajiri hata siku moja. Na huyo ni maskini ni vile vile. Sababu anacheka kwa sababu akiamini kule kuna utajiri ni wa watu fulani. Umeona? Akiamini yeye hawezi kufika kule.
Kwamba tulijua tu.
Ina maana yule pale level yake ni umaskini, ndio maana anafurahia mtu kuwa maskini.
Okay.
Lakini hajui kwamba ni kipimo cha Mungu kujua huyu jamaa, kwa sababu Mungu ashindwi sisi kutufanya sisi tuwe watakatifu tu. Kaiona pepo ashindwi.
Yaani wote tu watakatifu.
Ashindwi. Lakini sasa ana vipimo vyake, ana majaribu yake, ambayo majaribu wanakaa kikao na shetani.
Okay.
Bwana bosi, kama kwa Ayubu alimwambia, mbona Ayubu shetani alienda alimtembelea Mungu. Yeye shetani na Mungu leo wanapiga story, watu hawajuagi tu.
Ah.
Wale wanapiga story wale.
Wanakaa wanajadili.
Kwa sababu shetani yeye kapewa kazi na Mungu.
Aha. Wamepewa mission.
Wewe mtu akifanya hivi, akiwa mtu muovu wa kwako. Elewa? Akiwa mtu mtakatifu umwezi. Kwa shetani silaha zake umaskini, magonjwa, zile ni silaha. Lakini silaha ambazo haziwezi kukuua wewe.
Ah, unaweza ukawa maskini kwa sababu kuna watu ni maskini wanakosa hata kula kwa siku, yani kwa siku wanakula hata mara moja au asile kabisa.
Anayetoa ruhusa ya kufa. Sasa unakuta mwingine ni maskini, anataka yeye ni maskini lakini hataki kumtafuta Mungu.
Lakini hawafi.
Mungu anakuacha, anakufa nao na umaskini wako huo huo. Yaani mwingine ni maskini lakini mpelekea habari ya Mungu hapa, anakuwa kama ndio umechanganyikiwa. Mungu naye anasema nimekumbia umaskini ili unitambue mimi ndio ninayetajirisha, hutaki kunisikia. Mungu anakuacha na umaskini wako unakufa nao hivyo hivyo. Umeelewa? Kwa Mungu anasubiri kwanza upande afu anakushusha. Atachukua reaction gani baada ya kushuka? Sasa wengi
Je, atapanda na shetani?
sasa matajiri wengi hapo ndo kwenye kuinuka tena, hapo ndo wanapita shortcut sasa. Ndo shetani anawavuna watu.
Aha.
Mfano mimi nilivyoshuka vile nilivyofulia nikafika hata nakosa hata 3000. Nimefulia, lakini kuna watu hadi waganga wananitafuta, si njoo.
Njoo nikupe dawa bwana.
Njoo tufanye hivi bwana, tufanye hivi.
Kuna ambao walikuwa wanakwambia njoo bwana, mbona mwenzako fulani si unamuona fulani sasa hivi alivyo?
Wengi tu unaambiwa njoo fanya hivi.
Si unamuona fulani ukapikaja kwangu huyo.
Ndio maana ukiangalia mimi katika mafanikio yangu, sikuwa na marafiki na matajiri.
Okay.
Marafiki zangu ni watu wa kawaida hawa.
Vijana. Lakini sasa mwisho wa siku vijana wenyewe wanakuwa na marafiki nao wanakuzoea. Lakini wewe unakuwa na marafiki wa Mungu kwa sababu unajua nikiwa na marafiki wale matajiri ambao wana njia ambazo sio sahihi, wananipitisha mimi kule ambako watanifanya nisimuone Mungu.
Okay.
Kwa hiyo unakuta unawafuata maskini unakuwa marafiki nao, wao wenyewe wanakucheka tena. Kwa sababu kuangalia kwa macho ya kawaida kujua utajiri wako wa kawaida ni kazi. Umeona? Ndio maana mimi hata kuangalia mimi nifika stage na ukubwa wangu ule wote na nilivyoshuka nilikosa hata mtu kwa bwana ni azima hata milioni 5.
Kwa sababu watu ambao wanaokuzunguka na marafiki ni watu wa hali za chini, watu wa kawaida,
Nilikosa. Watu wa kawaida. Si niliamini ameniinua Mungu.
Okay. Okay.
Umeona? Niliamini nikiwa na fulani yule pale, hata kama ikiwa rafiki za hata kama na sio kwamba sikujaribu kuwa marafiki na watu kadhaa matajiri, nimejaribu, lakini ukisha kuwa wa Mungu kama yeye ni ana sehemu ambayo anatumikia, hatuwezi kuwa pamoja, yaani hatuwezi kufanana, hatutodumu, kwa sababu kinachompa hela yeye kinamthibitisha mimi mbaya,
hamtadumu.
Okay.
hata kama mimi mwema. Umeona? Kwa hiyo maana Mungu akikuinua anakuinua na watu sahihi. Umeelewa? Kwa ile vita ilikuwa ni kubwa. Mimi nikayumba, nikakosa, sina hata buku brother. Mimi nimekimbilia Kibaha, kwa mimi Kibaha kule Kibaha kwa mimi nimekimbilia mwaka jana mimi nilikuwa nakaa Kibaha. Nimefukuzwa, nimekosa kodi. Mimi nilikuwa nakaa nyumba pale. Baada sababu nilikuwa na nyumba yangu, lakini nyumba yangu ilikuwa naona kama haina hadhi. Nilikuwa nakaa nyumba ya 700,000 hapo.
Yaani 700,000 kwa mwezi kodi.
Kwa mwezi. Umeona? Sasa sinayo brother, hata yaani hiyo yeye naipata sekunde.
Hiyo 700,000 inaingia ndani ya dakika tu.
Yaani sekunde, umeona? Nimeenda kukaa kule, lakini hakuna mtu mwingine hata anayejua. Watu wa vijana ambao wanabaki tu kucheka, ah, kafuria. Natembea pikipiki, amerudi kwenye bodaboda yake ya zamani. Lakini hawajui katika hayo yote mimi ni kuvumilia tu, kutomtii shetani. Sababu nafasi ya kutunza heshima yangu ilikuwepo, lakini ya upande wa pili. Baza mimi watoto wangu wale nane wale, hey, wamepitia magumu blaza, sababu ilionekana mimi shetani kuniondoa mimi ameshindwa. Umeona, kunishawishi mimi ni upande wake ameshindwa. Umeona, watoto wangu ikafika shida kwa watoto wangu wale nane, mtoto wangu wote anaumwa, naota usiku mtoto wangu anakufa yule yule. Napambana pambana, alafu ukikaa muda ukikaa kuna maneno yanasikika ya ndugu huko, ah, boss Kalewa kafilisika saa hizi, anataka kuua watoto wake.
Vile wanapokuwa wanaendelea wanaumwa labda,
Anataka kuua watoto wake. Sasa unajua wanaotaka kuua ni kati yao ndugu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa katika wale ndugu kuna wachawi kwa pande wanaleta maneno anataka kuua ili zizidi zile taarifa, mimi nivunjike moyo. Niseme huyu Mungu wangu yuko wapi? Lakini mimi nikwambia Mungu usiruhusu hili jambo. Mpaka Mungu ananiambia nenda katoe sadaka, nikilala usiku ananiambia nenda katoe sadaka. Nenda kutoa sadaka, mtoto wangu amepona. Yaani vita ilikuwa kubwa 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 mpaka wanawake wengine nilikuwa nimezaa nao wala nje. Wakawa nimepiga tu simu na mtu yeyote ambaye hata simjui, anasema ni ndugu yako. Sasa mimi kaka yake Boss Kalewa Andrea, mimi kaka yake. Huyo maisha magumu, anataka kuua mwanao, na kweli mtoto huyu mama mtu, mtoto anaumwa kweli.
kama anataka mtoe kafara ili arudishe mali zake.
Hey, hizo habari zilizipata juzi. Huyo mwanamke alinitukana mimi mwaka jana, alinitukana mtoto wangu aendeleaje, alinitukana matusi makubwa sana.
Kama unataka kumuua mtoto yule anaendelea.
Wewe una roho mbaya, mwanaume gani wewe? Biashara zako unategemea kuua, sio na nini? Wewe aliongea mambo kibao. Sasa tumepatana juzi tu hapa ndo tunaongea, anambia mimi ndo nilimtafuta. Yaani kuna roho tu iliniambia mtafute, nikamtafuta. Anambia wewe mama fulani, mtoto mzima mzima. Tukaongea naye kwa kile nimekipata kwa sababu shika kila kidogo hiki, akachukua. Umeona? Sasa baada ya muda fulani akawa ananiambia unajua mimi niliambiwa, baada ya mimi kuambiwa sasa masuala ya Mungu, wana post masuala ya Mungu. Sasa nilikuwa napiga simu na ndugu zako, wanaambia unataka kuua mtoto. Umeona? Nikamwambia kweli? Kumhadisia, nikampa historia yangu, vita yangu na ndugu zangu, akasema basi adui zako wa kwanza ni ndugu zako.
Mimi na yule mwanamke yupo mbali na ndugu zangu, kwani apigiwe simu? Walipata wapi namba? Hiyo kitu najiuliza ni nani na alipata ilitoka wapi?
Yaani connection ilitokeaje?
Najiuliza connection ilitoka wapi? Basi brother, nimepitia vitu vigumu mpaka naongea hivi ni sababu furaha yangu mimi Mungu uzima alionipa.
Kilichokusababisha sasa ukasema sasa hii inatosha, ngoja niokoke, ni kitu gani pia?
Ya. Mimi swala la kuokoka nilikuwa nao toka kipindi hicho sina hela. Sababu mimi ndo maana hata zamani nikimkuta mchungaji anahubiri barabarani lazima nimsikilize. Nisimame nimsikilize, kama chochote natoa. Ila nilikuwa namwambia Mungu, natamani unipe nguvu na unipe, yani na mimi niwe nafanya kama huyu jamaa. Japokuwa kwa sasa hivi kuna nguvu ya aibu ninayo, lakini Mungu nipe nguvu. Na mimi nijikute tu na mimi niwe mlokole kama huyu jamaa. Kwa sababu najua kupitia kuwa na ulokole kama huyu jamaa, hata kama hapa wengine wanamcheka, wengine wanamsema, lakini hiyo ukimpa nguvu ya kuvumilia na kufanya kazi yako, ataiona pepo. Mimi utajiri mpaka nikatajirika, sio kwamba nimtafuta Mungu kwa sababu utajiri. Nilikuwa nakuwa namdai Mungu, mbona nimefanya hiki na hiki? Mungu nimefanya hiki na hiki, nimefanya kihalali, sijaiba cha mtu. Nahangaika, naamka saa 10 usiku, sometimes Karume kutafuta viatu kipindi hicho. Nateseka Mungu wangu, huku naumwa, naamka huku naumwa. Mungu, kwani unipi hela? Kwani mimi sifanikiwi? Umeona? Sikuingia direct kwa Mungu, Mungu nipe utajiri. Umeona? Mungu mimi nataka mimi nakudai wewe kutokana na nguvu zako. Sasa lakini na mimi kitu ninachokifanya hivi sitaki kuwa maskini. Na mimi nikifa maskini, Mungu, kuwa maskini katika hii dunia, Mungu bora ni
Yaani hutaki habari ya umaskini
sitaki hata kuisikia. Umeona? Kwa sababu sinajiamini, napambana, naumiza kichwa. Najiamini Mo Dewji ni tajiri, si ndio? Unataka niambie yeye na Mungu wana ushirika gani mkubwa?
mpaka apewe yeye.
Apewe yeye tu. Sawa, baba Mo kasoma, mimi sijasoma. Haya, au walimu wanaotoa elimu ya kufundisha watu hiyo, au walipata wapi hiyo elimu? Si maarifa ya Mungu. Unajua Mungu bwana, kuna jamaa mimi mmoja ni nabii. Lakini Mungu yule jamaa hajasomea hata Bible. Lakini tukikaa naye hivi ananiambia tufunue sehemu fulani fulani, yeye anaelekezwa kichwani. Na kwa hiyo kitu nilikuwa nataka mimi nikiongee, anifunulia, ananiambia funua sehemu fulani, kinakuja kitu kile kile. Umeona? Sababu mimi toka mwaka jana niliambiwa na Roho Mtakatifu nikasome Bible, sijaenda tu. Umeona, kutokana na harakati zilivyokuja mwaka huu sielewi watoto shule wanapokuja wanapoanza mwezi wa kwanza ule. Kwa hiyo sasa tunagundua kwamba Mungu hakuna anachokishindwa. Yeye Mungu akasoma, mimi kupitia Mungu kuna vitu atanifunulia. Unajua Mungu anaweza akakuelekeza hata kwenye usingizi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hata Roho Mtakatifu akakwambia tu kichwani, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Umeelewa? Inakuwa hivi. Kwa hiyo unagundua kwamba yule moyo ni tajiri, lakini mimi nikikaa na Mungu vizuri, mimi ninamzidi utajiri. Haijalishi nina elimu kiasi gani, nimepitia nini, nikikaa vizuri na Mungu na nikifanya kazi kwa juhudi, nisipokuwa mvivu, nikiumiza kichwa, Mungu atajifunua. Unajua Mungu, ndio maana kuna Biblia inasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa wafalme kulichunguza jambo. Kwa hiyo ufalme kwa Mungu, Mungu ameficha utukufu. Watu hawajui mambo Mungu aficha, anataka mpaka aone una struggle kiasi gani. Sasa mwingine ana struggle, anakata tamaa. Ah, nimehangaika miaka yote sipati. Unataka kwa upate labda kwa sababu katika mihangaiko yako umshirikishi Mungu.
Kuna watu wanasali wanaomba sana na bado maisha yao ni magumu, mpaka wanasema huyu Mungu hayupo ni.
Na sasa hao ndio kwa sababu wanachelewa kupewa. Wanataka vitu vya Mungu, hawamtaki Mungu. Yaani mtu mwingine anaomba, anashinda kanisani, anafunga, nipate gari fulani. Nikamuonyesha Shebi. Shebi sikanunua gari. Basi sasa mtoto wake anasoma vizuri. Hebu za Mungu hataki hivyo.
Yaani wanataka vitu vya Mungu ila hawamtaki Mungu.
Hawamtaki Mungu.
Okay. Ina maana hata akipata kile kitu
Unaona kwa japo kunyoosha watu.
Okay.
Umeona?
Sawa sawa.
Mungu sasa anakuwa anajua hadi mawazo yako, hadi mwisho wako anakuwa anajua. Huyu nikimpa tu labda kwa demu fulani kama na makalio ndo ana hasira naye kamtesa miaka yote.
Atawakomesha huyo.
Au aliibiwa mwanamke, anataka kumkomesha aliyemuibia mwanamke wake au naye akomeshe wengine. Ukishakuwa na roho ya kisasi tu, tayari Mungu anakaa mbali.
Okay.
Unajua kumpata Mungu ni simple sana. Kwa mimi napitia mateso yote yale, nilikuwa naumia kama mwanadamu, lakini ile roho ya kusema tu Mungu ameniacha au Mungu si hayupo, sijawahi kuwa nayo hata siku moja.
Yaani kwamba Mungu wako anachelewesha mambo.
Sijawahi fikiria Mungu anachezesha mambo. Ile najua niko darasani. Kwa hivyo najifunza.
Kuna mahali unapitishwa.
Napitishwa, najua. Yaani ukishajua tu hilo, unajiandaa kukutana na aibu, sababu hata dhahabu ili lazima ipite kwenye moto. Unaona, ili iwe dhahabu. Sasa wengi hawataki kupita kwenye moto. Anataka tuaje duniani ale bata, aishi vizuri, kile anachotaka akipate.
Unataka mchakato.
Ndio hataki mchakato, ndio anaamini Mungu ndo anampenda.
Okay.
Mungu anataka kupita kwenye mchakato ili apime moyo wako, apime imani yako. Yaani imani Mungu hawezi kupima bila kupita kwenye matatizo. Tafuta manabii wote, kila mtu ana jaribu lake zito.
Kuna wengine walikuwa wachawi, wengine walikuwa majambazi, wengine wametoka katika familia za kichawi, waganga.
Wengine kama kina Ibrahimu hawapati mtoto. Anaomba Mungu yuko vizuri na Mungu anaongea naye kila siku. Lakini mtoto hapana, hajapata mtoto uzeeni. Sasa wewe mtu gani unataka kila kitu upate kwa wakati? Kupata kwa wakati kunatokana na wewe kumfahamu kwako Mungu, umemfahamu kwa kiwango gani? Kama mimi mtu mwingine nilipata, mimi naweza kupata hela miaka 20 na ngapi? Miaka 25, si 24, si 25. Nilikuwa nikikutana na ndugu zangu, wewe mtoto mdogo, mimi najua sasa hii lichawi hili. Mtoto mdogo utapataje hela sasa nini? Kwa Mungu kuna udogo. Mimi najua nimepata hela kwa sababu ninafahamu Mungu, nafahamu ukuu wake. Mungu hana starehe yote duniani zaidi ya kutukuzwa tu. Wewe umeona wewe wana Israeli, Mungu kata anamtuma Musa. Anamwambia Musa, kawachukua wana Israeli wapeleke nchi ya ahadi. Wapeleke Kanaani, umeelewa? Lakini nitamfanya Farao na moyo mgumu sana. Sasa jiulize, kama Mungu alikuwa ana uwezo kufanya wale wana Israeli watoke tu chap, kwa nini aliruhusu wapite jangwani miaka 40? Lakini kwa kuna unaambiwa kulikuwa kuna njia shortcut ya siku 3 tu.
Lakini wamepita miaka 40.
Mungu anataka utukufu. Yaani anataka Mungu, yani Mungu anataka yeye ajue yeye, ujue kama yeye ni mwamba.
Mkuu wake
Ndio maana Mungu anapenda sana umsifie, umkubali.
mtukuze.
Yaani Mungu, tuseme Mungu sometimes yupo kama mtoto mdogo. Yeye hana starehe nyingine. Yeye starehe gani hata wewe unafikiri Mungu starehe gani anapata duniani hapa? Ingawa yake moyo kuteketeza tu abaki na dunia yake anaweza.
Dakika 0 sana.
Dakika sifuri. Atoe huyu shetani mwenyewe amtoe anaweza. Kuua wabaya wote uishi utakatifu anaweza.
Sekunde tu.
Yaani utakatifu wake yeye. Yaani tuseme kama wahaya labda.
Sifa tu, apewe sifa, atukuzwe.
Sifa. Anataka sifa. Atukuzwe tu. Ndio maana anataka vitu vigumu. Sababu shetani anaweza kumtoa. Anaweza kumwangamiza shetani hata leo bwana shetani wewe kazi yako imeshatoka.
Sasa wapi tunafeli? Kumbe Mungu anataka tu asifiwe tu, atukuzwe. Lakini shetani, watu ambao wana mali za kishetani wana masharti magumu.
Asifiwe tu. Sasa masharti magumu kwako wewe. Sasa kama labda wewe baba nikuulize mimi mfano labda nimepewa shaiti labda nitoe uzao wangu wa kwanza, si ndio? Nikishatoa mimi napiga pesa, si ndio? Sasa masharti gani magumu hapo? Mimi
Utaendelea kutoa na kutoa na kutoa,
sasa kama natoa, kwani mimi naenda kuua, mimi nashika panga langu au nakimbia mbio nateseka naenda kuua?
lakini hautakuwa na furaha. Sasa unakuwa na mali alafu wale ambao unatakiwa ule nao hizo mali,
Sasa utakuwa furaha inategemea na moyo wako. Kama moyo wako hauamini kuna jehanamu, hauamini kuna Mungu, utaenjoy. Ila sisi ambao tunaamini kuna Mungu, kuna jehanamu, tukiua tutakosa furaha.
nafsi inasuta,
Nafsi na suti. Ila mtu kwa mwingine ameumbwa yani haamini kama kuna Mungu.
yaani ajali.
Anaamini dunia hii ndio kila kitu kimeisha.
Yeye anafikiria kuhusu yeye tu.
Kuhusu yeye tu. Sasa yule pale yuko tayari kufanya lolote.
Sababu anaamini akifa kila kitu chake kimeisha. Elewa?
Okay.
Anashinda kujiuliza kwa nini Mungu atuweka wanadamu, kwa nini alimweka huyu ana roho mbaya, kwa nini aliweka makanisa? Na hata tunashindwa kujiuliza kama Mungu ndio muumba wa kila kitu, kama kuna watu wengine wanashinda makanisani lakini hawana utajiri. Alafu mimi hata kanisani siendi, nashinda kwa waganga afu ndo napata utajiri. Unashinda kujiuliza kuna kitu gani hapa katikati? Kwa nini mimi ambaye simtafuti Mungu nafanikiwa? Unashinda kujiuliza. Yaani hata tu mtu mwenye akili timamu ajiulize. Unashinda kujiuliza. Ndio mtu mwenye akili anafikiria, kumbe nikifa kuna sehemu naenda ya mateso kupitia zangu. Umeona? Nikifa nikitenda mema kwa sehemu naenda. Kumbe duniani tumepita, tumeletwa tu kwenye kupima. Yaani hapa duniani sisi sio kwetu.
Ni sehemu tu ya kupita.
Ni sehemu ambayo Mungu atuleta tuje kunanilia kupitishwa kwenye kuchujwa. Yaani kama kwenye interview. Bana wewe wa mbinguni hapa ndio tutawajua duniani hapa. Sasa mwingine akija hapa anataka akamilishe kila kitu hapa, aonekane mwamba hapa. Ndio maana Mungu alisema kuna faida gani kupata utajiri dunia nzima afu ukose ufalme wa mbinguni? Mungu alisema, mimi sikufiche baza, kuna wasanii kibao mimi nawaona wanafanya mambo maovu sana na ni matajiri.
Kimaono, unaona kimaono ama kikawaida unaona
Kimaono na kikawaida vile vile, kwa sababu sina akili ya kimungu, unajua. Yaani unajua ukishakuwa na Mungu vizuri, unajua sasa yule pale kwa njia anazopita hawezi kuwa na Mungu kabisa.
kwa kumtazama tu matendo yake.
Unajua kabisa. Mungu mwenyewe alisema utajuaje manabii wa uongo? Umeona? Kwa matendo yake au kwa matunda. Matunda hata kwa wale anao yaani hata waumini wake wale wana maisha gani tofauti na yeye? Ndani ndio matunda. Matendo ya mtumishi yako vipi? Utamjua ukiona watumishi wake waenda kanisani, hiyo umevaa vibini, umevaa vinini, alafu mwisho wa siku unakuta ni makahaba. Huyo mtumishi wa Mungu sio.
Anahubiri utajiri tu.
Yaani anahubiri pokea baraka kama yule kiboko wa wachawi yule. Yaani mpaka kuna siku nimemsikia kabisa kiboko wa wachawi anasemaje? Bwana, mimi sihubiri kuhusu kuacha dhambi, mimi nahubiri kuhusu pesa mpaka ipatikane.
Na anaitisha watu pesa.
Na watu wamejaa, shangilia. Anasema Mungu alisema kuna wanadamu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani mtu anaenda kabisa hivi.
Yaani wewe endelea na dhambi zako.
Yaani mwingine anaenda kanisani akisikia muujiza fani fani, umefanya na hivi.
Nataka pesa.
Yeye ndo anaenda kanisani. Hajui ule muujiza ule yeye mwenyewe anaweza kaufanya.
Watu wanacheza na akili za watu.
Yaani babu, kila mwanadamu ana Roho Mtakatifu. Ila unajua hata wewe unaweza kauombea hata ule mtu kangoka. Ndio ufuate kanuni. Mtu wako wa ndani inabidi akue, ambaye ni Roho Mtakatifu. Yule analishwa na neno la Mungu, ona ibada, yaani vile vitu vile ambavyo vinamhusu Mungu vile.
Okay.
Umeona? Yule mtu wa ndani anakuwa. Sasa kusema, hey, mimi mbona nilikuwa sioti ndoto? Unaanza kuota ndoto. Unajua mtu wako wa ndani amekuwa. Mimi mwenyewe kipindi kile nakula kula bata nilikuwa sioti ndoto yote mimi.
Au ukilala umezima unaota.
Yaani mizima huwezi kuota ndoto. Na tafsiri ya mwanadamu ambaye ana Mungu, hata kama mtu ananisikia hapa ambaye anasali kanisa gani, kama haoti ndoto hapati maono, huyo ni kwa shetani mazima, bado hujaokoka.
Bado hajaokoka wewe.
Mungu watu wake anasema nao kupitia ndoto. Mimi baraza naweza na kitu kinanichanganya hapa nikilala. Mbona labda amenipigia simu? Nikamwambia mtu fulani, nilikuwa nimelala. Mungu nenda kwenye interview, nionyeshe Roho Mtakatifu nafanyaje. Kwa namna ambayo mimi naonyesha nikawa hii interview salama. Unaona? Ndivyo Mungu alivyo.
Unaona au una haja ya kwenda kupiga ramli.
Au una haja kupiga ramli, wewe mwenyewe tayari unakuwa tayari ni ramli wewe mwenyewe. Umeona? Kwa sasa watu wanashindwa kutambua hicho kitu.
Lakini watu ndipo ambapo wengi wanakuwa hawaamini kuhusiana na mambo hayo ya ndoto. Yaani wanaonaga kama vile ni bla bla kwamba nimelala Mungu amenionyesha.
Sasa hawaamini unajua kwa sababu unajua hawaamini kwa sababu gani?
Unawezaje kuzungumza na Mungu?
Kutokana na uovu wanaofanya. Na ukisha kuwa na uovu tayari shetani anakuwa na nafasi kubwa sana kuletea ndoto za uongo. Yaani jiangalia matendo yako kwanza, wewe unaishije na Mungu?
Una hasira gani kuhusu Mungu?
Aha. Kwa unaweza unapata ndoto
Yeah.
lakini ni za uongo.